Hana baba kimwili, lakini anao ukoo. Ukoo alichukua kwa nani?
Ukoo kwa Yusufu, kwa sababu Yusufu kaonekana baba kwa sababu alimlea akawa baba yake. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yesu Kristo kinaonyesha.
Yaani huyu hana baba kimwili,
Yaani zamani
lakini ana ukoo, ametokana na ukoo wa Yusufu.
Ndio kitabu cha Mathayo 1:1 nasema ukoo Yesu Kristo mwana Daudi mwana Ibrahim. Yaani ule ukoo,
Anaingizaje kwenye ukoo wakati yeye hakuzaliwa kwenye ukoo huo?
yaani Yaani ukoo wa kiimani, yaani imani baba yule alimlea kiimani ni baba. Yaani yule alimlea Yusufu kwa imani yule baba yake. Kwa kutoka udogo uko naye.
Ila kiuhalisia
Kiuhalisia binadamu wala baba kibinadamu.
Hana baba.
Kama sisi hawa.
Sasa hawa waandishi huoni kwamba wametuongopea?
Wape muongopa.
Kiuhalisia kwamba waandishi wametuongopea?
Wape muongopa.
Wametuongopea kuchukua ukoo wa Yusufu kumuingizia Yesu wakati si baba kiuhalisia.
Yaani hapo ukoo umechukua angalia Ibrahimu, Yakobo, nani, Daudi, hao wafalme.
Na huo ni ukoo wa Yusufu na sio ukoo wa Bwana Yesu, sababu Yesu amezaliwa pasi na mama yake kuingiliwa kimwili.
Baba kumlea inasabika ni baba Yusufu.
Kimlezi.
Ndio maana amekuwa ukoo wake.
Ni wangapi ambao ulishawahi kuona wanaingizwa katika koo pasi na kwamba hawakuzaliwa na hao mabwana?
Hata Qur'an inashuhudia hilo, kisa cha bwana Zaidi na Zainab. Watu wamshutumu Muhammad kwamba mshutumu mtoto mwanae kumlea. Mwanae kumlea, mchukua binti yake amemoa.
Lakini
Wamshutumu pale, ngoja kwa taratibu.
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Na taratibu kidogo hapo.
Tunacho discussion hapa, tunaangalia ukoo wa Bwana Yesu.
Ni kwamba kulea kama vile Muhammad alimlea Zaidi, watu kumshutumu kachukua mke wa Zaidi wa mwanae kumlea akawa baba yake. Kwa sababu basi baba yote. Kwa hivyo Zaidi leo la Muhammad akawa baba yake wa kulea kutoka mama yake.
Lakini hajanasibishwa ukoo wake na Point yetu ni ukoo.
Sasa Sasa kesho baba yake au sio baba yake? Sasa unapokuwa baba yako unakuwa
Hapa tumeona Yesu ametokana na ukoo wa Yusufu
Yusufu wa kulea.
Wa kulea. Lakini kiuhalisia hatokani naye.
Ana baba kibinadamu. Kwa sababu mama kuingiliwa,
Ila ana baba kiroho.
Kiroho.
Anaye baba kiroho. Baba yake kiroho ni Mungu.
Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo ndio alianzisha ule mwili kwa Mariamu mpaka akatokea Yesu akakaa hapa Israeli miaka 10 20 mpaka 33. Kwa hiyo yule mzaa Mariamu yule ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu kazaliwa mtoto. Kwa hiyo ni wewe unabaki nani? Baki Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Kwa sababu ndio ule upata mimba na kuzaa. Kiroho sasa hiyo. Lakini kimwili hana baba kama na wewe, sio baba zetu wa kimwili. Yule hana Mariamu kwa sababu kuingilia mwanaume yote. Ni mpango wa Mungu tu ametokea duniani kwa Yesu kupitia Mariamu. Na maandiko hapo yapo na ndio ukweli wenyewe. Hiyo hata kwa nakubali kwamba yule hana baba wa kibinadamu.
Mungu Baba ni yupi?
Mungu Baba yupi kinamna gani?
Wewe hujui kwamba kuna Mungu anaitwa Baba?
Ndio nimetoa andiko hapo, Mungu ni Baba.
Mungu ni Baba. Mungu Mwana.
Yaani Mungu Mwana yupo, Mungu Roho Mtakatifu yupo.
Kwa hiyo kuna Mungu Baba.
Yaani Mungu Baba ni Baba mwenyewe.
Ambaye ni nani?
Ni Mungu mwenyewe muumbaji.
Ambaye ni Yesu. Ni Yesu.
Sasa naam. Na huyu Yesu na huyu mwana ni neno la uumbaji. Neno lake lile la uumbaji likaitwa mwana.
Hilo neno ni nani?
Neno ni Yesu, huyo ni Mungu mwenyewe.
Ni Yesu huyo huyo.
Na Roho ni roho yake mwenyewe huyo huyo Mungu.
Ambaye Roho pia ni Yesu.
Roho ya Yesu. Yaani Mungu Baba mwenyewe, neno lake na roho yake. Ndio maana kuna Trinity, Utatu Mtakatifu ndio huo. Baba, neno lake na roho yake. Trinity hiyo. Na ndio imeandikwa humo. Kwa hiyo ule utatu
Lililokuwepo duniani lilikuwa ni
alikuja mwana akafanyika mwili kwa Mariamu.
Alikuwa duniani hapa.
Akafanyika mwili.
Mungu Mwana alikuwa duniani.
Sio Na sio kwamba alikuwa peke yake, na Roho Mtakatifu na Baba alikuwa pamoja. Kwa sababu ni kitu kimoja. Kwa mfano wewe neno lako na roho yako.
Wakati huyu Mungu Mwana yuko duniani, unaposoma maandiko, wanafunzi walimuuliza, wakamwambia, Mwalimu, tufundishe namna ya kusali kama vile ambavyo Yohana amewafundisha wanafunzi wake namna ya kusali.
Naam. Ndio.
Bwana Yesu ambaye kwa itikadi yako ni Mungu Mwana akawaambia wanafunzi, msalipo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Naam. Naam.
Kwa mantiki hiyo, Bwana Yesu ambaye ni Mungu Mwana, wakati yuko duniani hapa aliwaelekeza na kuwafundisha watu wafanye ibada kumwabudu Baba, Mungu Baba ambaye yeye yuko mbinguni.
Baba. Naam. Mbinguni.
Kwa hiyo sala ilikuwa inasaliwa Mungu Baba yuko mbinguni na Mwana yuko duniani.
Sawa, kwa sababu yeye amesema hakusali msali Mungu Mwana.
Sawa kabisa.
Kama sali Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yuko mbinguni.
Sasa ni hivyo.
Baba yetu uliye mbinguni. Na sisi tukisali tunafanya hivi, Baba yetu uliye mbinguni.
Kwa Baba yuko mbinguni.
Watu na mwana kwa mbinguni.
Na wakati huo mwana yuko duniani.
Unaona, eh? Sasa mwana akafanya mwili kwa ajili ya kufundisha, ndio maana mwalimu anafundisha watu bali ya Baba.
Yuko duniani. Sasa huyu Mungu Mwana na Mungu Baba,
Jina moja tu Yesu.
Hatuzungumzii jina sasa. Tunazungumzia Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Ni utatu.
Mtakatifu. Naam. Twende.
Wanakuwa miungu wangapi?
Ni Mungu mmoja ambaye amejipambanua katika sehemu tatu. Kajipambanua sehemu tatu. Hii roho ni nguvu ya uumbaji, yani power. Huyu mwana neno kuwa ikawa kuwa, neno hilo ndio mwana. Na huyu msemaji huyu baba ndio imekuwa utatu huo. Msemaji mwenyewe neno lake na roho yake.
Aliyeumba ni nani?
Yote yani Mungu anaumba kupitia neno na roho inafanya kazi. Ni Mungu
Aliyeumba ni nani? Baba.
Akipita neno lake na roho yake.
Mungu Roho aliumba.
Ndio maana ukisoma Mwanzo 1:1 kuna utatu pale.
Hapana.
Soma Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1 inasema, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1:1 kinasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mungu aliumba. Naam. Twende.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa mtupu.
Naam.
Roho ya Mungu ilikuwa imetanda juu ya vilindi vya maji.
Unaona? Roho ya Mungu inaanza. Baba anasema roho ya Mungu imetanda, eh? Mungu akafanyaje? Akasema.
Hapo mwanzo, narudia. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Swali langu kwako, nani aliyeumba mbingu na nchi?
Sasa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu ndio muumbaji wa mbingu na nchi.
Kwa hiyo aliyeumba Hivi nataka nijue.
Sasa kaumbaje? Kaumbaje?
Mungu ni mmoja.
Naam.
Au Mungu yupo katika umoja?
Mungu mmoja amejipambanua kujifunua katika sehemu tatu. Amejifunua katika sehemu tatu. Huyo Mungu mmoja huyo. Kwamba alipoumba atumia neno kuwa. Yeye aliumba kupitia neno kuwa. Sasa neno kuwa inakuwa. Inafanya kuwe nini? Roho. Roho ndio power. Kuwa power inakuwa.